Sports Update. Hivi juzi pazia la ligi kuu soka Tanzania bara liliweza kufunguliwa na mechi kadhaa ziliweza kupigwa na nyingine kuweza kupigwa siku ya jana. Moja kati ya michezo ambayo iliweza kuchezwa hapo juzi ni ule mchezo wa Ihefu pamoja na Simba, lakini mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, na macho ya watu wengi yalikuwa kwenye mchezo huu wa Yanga na Tanzania Prisons, wakiangalia Yanga watakwenda kufanya nini kutokana na aina ya kikosi ambacho walichonacho na mabadiliko makubwa ya kikosi ambayo wameyafanya msimu huu kwa kuleta rundo la wachezaji, lakini wakiamini wametumia gharama kubwa kuwapata wachezaji ambao wako nao katika kikosi cha hivi sasa. Sasa mara baada ya mchezo wa juzi Yanga kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons, baadhi ya mashabiki na wanasoka wakawa wanahoji kulikoni Yanga wanatoa sare wakiwa katika dimba la Taifa, uwanja wa nyumbani, tena dhidi ya Tanzania Prisons, timu ambayo haina historia ya kuifunga Yanga mara kadhaa wakikutana. Tatizo ni kikosi hakijakaa sawa au ni nini ambacho kimetokea? Miongoni mwa watu ambao waliweza kuhoji kuhusiana na hilo ni msemaji wa timu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara, na tuliweza kumzungumzia Haji Manara, lakini baadhi ya watu mbalimbali wameendelea kuhoji, na huyu ni mchezaji wa zamani wa timu hiyo ya Yanga David Molinga maarufu kama Falcao. Yeye aliweza kuhoji kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika maneno yaliyosomeka kwa lugha ya Kiingereza akisema, "Today Yanga me I will believe that Yanga can win 11-0 with a better player like the club president says, but nothing." Akaweka na maneno ya Kiswahili, akaweka emoji za vicheko, akaja kuweka na maneno ya Kiswahili akasema bado sana ligi, akaweka hivyo. Lakini tafsiri yake kwa Kiswahili kile ambacho aliweza kukisema David Molinga ni kwamba club president wa Yanga alisema inawezekana Yanga wakashinda goli 11 kwenye mechi kama wakiwa na wachezaji wazuri. Akaendelea kwa kusema, kwa hiyo leo hii inasemekana Yanga wana kikosi kizuri, mbona hawajapata matokeo game ya kwanza? Molinga akamalizia kwa kuuliza, je, ina maana ligi bado haijaanza? Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika David Molinga Falcao kupitia ukurasa wake wa Instagram akihoji kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kwa Yanga hivi juzi. Na Molinga ni mmoja ya wachezaji ambao waliweza kuachwa na Yanga, lakini msimu uliopita ni mchezaji ambaye alikuwa ameongoza kwa kuifungia Yanga magoli mengi na akiwa katika orodha ya wale top score kwa maana ya wafungaji bora wa ligi kwa msimu, yeye akiwa na goli 10 ndani ya klabu ya Yanga, kitu ambacho hakuna mchezaji wa Yanga aliyekuwa na idadi ya magoli hayo, na yeye ndiye alikuwa anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli katika klabu ya Yanga, lakini Yanga wakaja kumtema. Kupitia posti hiyo ya David Molinga kupitia ukurasa wake wa Instagram, baadhi ya mashabiki wa Yanga na wa Tanzania mbalimbali wameendelea kumponda na wengine kumpongeza kwa hicho alichokiandika, lakini asilimia kubwa wakimponda kwamba we hauna chochote au kisa umetemwa Yanga na ndio maana unaanza kuhoji kuhusiana na Yanga, huko uliko vipi, hauchezi ama unacheza? Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kupitia kurasa za Instagram, na hii ni Sports Updates ya Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV.